Bwana, ni katika uzinduzi wa Family Park Hall hapa Mbezi Luis katika siku ya leo, ambako hapa niko na wakurugenzi Mr and Mrs Family Park. Leo nawaita kwa namna hiyo kwa sababu wanazindua jambo jema kabisa. Ukiwa na sherehe yako, hapa ndipo sehemu sahihi, na kuna mengi ambayo inabidi uweze kuyajua katika uzinduzi huu wa Family Park Hall. Habari yako?
Salama bwana, habari za jioni?
Salama kwema kabisa.
Safi, karibu sana.
Mama, habari?
Salama, habari ya kwako?
Hivi unaweza kuzungumzia baada ya kukamilisha hili jambo? Unajua ni jambo zito, si kila mmoja anaweza kumiliki kitu kama hichi. Furaha yako ipoje kwanza tukianza?
Nikupe mfano wa furaha yangu bwana. Ni sana mama mjamzito siku ambayo anajifungua.
Namna ambavyo anakuja na mtoto, mtoto anakuja na furaha yake.
Unasahau shida zote za nyuma yani.
Sasa unajua wakati mwingine inawezekana tumeona kuna hichi kimeshatokea, lakini ugumu wa kufikia hapa umekuwaje?
Ugumu ni mkubwa kuanzia swala la capital, alafu swala la utekelezaji. Ujenzi ni mgumu sana. Watu mafundi sio waaminifu wengi, ukiwaachia hapa dakika 2 tu washakuharibia. Unaweza kununua simenti 10 ukakuta zimefanya kazi 5 tu. Kwa ugumu kwenye fedha, ugumu kwenye usimamizi, ugumu kwenye utekelezaji. Kwa lazima wewe uwe karibu sana na mradi wako.
Na mradi wako mwenyewe ili upate kitu kilicho bora.
Yeah.
Mama, kwako upande wako nawe pia natamani uweze kuzungumzia, umeshakuwa mama mkurugenzi sasa.
Asante.
Unajua wakati mwingine vimeshakuja kama hivi, kimetokea ni kizuri, lakini kwenye kumaintain kizidi kuwepo, au tunaweza kukimaintain kizidi kuwepo.
Okay. Mi naamini katika kuwa na watu sahihi, ndio sababu kubwa au ndio njia nzuri ambayo unaweza uka maintain kitu chako kizuri kiwepo. Lakini pia ufuatiliaji wa wewe mwenyewe. Kwa sababu mara nyingi unakuta tunaanzisha vitu vizuri sana, lakini baada ya hapo uko wapi ili uweze kuhakikisha kile kizuri kinaendelea kusimamika. Wewe mwenyewe utakapokuwepo ndio mstari wa mbele, ukijua biashara ikoje, itasaidia pia kumaintain uzuri wa hivyo.
Hivi Faza, utasimama wewe kama wewe mkurugenzi, ama kwa sababu akina mama siku hizi wamepanda chati, unasema wacha nimwachie mama asimamie
No, ulianza kusema kwamba baba ni kichwa cha familia. Kwa hiyo ninashika nafasi yangu kama baba, nafasi yake kama mama, kama waziri mkuu huwezi kuingilia, kwa sababu kuna vitu pale nyumbani au vya huku chini.
kama baba?
Mimi ukiniambia ua liko wapi, kikombe kiko wapi, thermos iko wapi, siwezi kujua. Lakini ukiniambia jengo linajengwa wapi, msingi unajengwa wapi, najua ambako yeye sio na nafasi yake. Kwa hiyo mimi nakaa on top.
Mtu ategemee nini akifika kwenye ukumbi huu? Inawezekana ameshasikia kuna Family Park Hall upo sasa hivi. Kitu gani cha utofauti kiko hapa?
Kama alivyoanza kusema, huu ukumbi tumejiandaa tofauti na huduma za ukumbi kama ulivyozoea. Family Park na huduma nyingine zote. Kuna hoteli ina vyumba vya kisasa kama almost kama super, nani, kama 5 star tu, ina huduma zote.
Kila kitu unakipata hapa hapa.
Kuna swimming pool ya watoto, bembea. Kwa hiyo ukija na familia kama inavyoitwa Family Park,
Kama nakuja kuenjoy na familia,
ukija kila kitu nakuta hapa, saluni ya kiume ya kike, kaosh nakuta iko hapa, michezo ya watoto iko hapa, chakula vya aina yote, vinywaji vya aina yote. Ukihitaji kupumzika unaenda hotelini unapumzika, unamaliza kila kitu.
hoteli ipo.
Kwa hiyo Family Park ni kitengo cha kuondoa stress na tension. Ukitoka hapa kwa fresh yani.
Yaani kiufupi unaweza kuwa na ndoa yako ukaja hapa ukafanyiwa kupambwa, sherehe yako kufanyia hapa hapa na honeymoon ukamaliza hapa hapa.
Kila kitu babo. Kiingia hapa inaitwa one point stop. Inaitwa ni one, yes, kuna lugha anatumia Kiingereza.
One stop shop.
One stop shop
One stop shop. Ukifika hapa huduma zote.
unaweza pata hapa hapa.
Utakula, utakunywa, utalala, utacheza, utaburudika.
Basi tuwakaribishe wananchi sasa waje kwenye ukumbi wetu huu Family Park na sehemu ambako unapatikana.
Ndio Family Park. Na ukumbi wetu uko karibu sana na Mbezi Mwisho. Wanaita Mbezi Luis. Kutoka Morogoro Road kuingia barabara ya Goba ni kilomita 3 tu. Maarufu wanaita kwa Robert. Lakini sasa hivi kuna kituo kinaitwa Family Park chenyewe.
Naam kabisa.
Nimeweka kituo pale Family Park. Na huu ni mtaa wa amani. Kwa hiyo only 3 kilometers kutoka Morogoro Road unafika hapa, ni barabara ya lami. Na kutoka barabara lami kuingia hapa ni mita 100 urefu wa uwanja mpira tu, na barabara iko vizuri. Uwanja wetu uko vizuri kabisa, full AC. Na kuna standby generator la kVA 100. Umeme wa TANESCO ukidunda, kVA inadunda nding, iko fresh sekunde.
Sekunde. Sasa vyote hivi inawezekana kuna mwingine akahofia muondoaje hofu kuhusiana na gharama.
Yeah. Hapo umesema vizuri sana. Gharama zetu ni ziko sokoni Na ni affordable sana. Kuanzia chini sana, kuanzia 500,000 siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano kama ni shughuli ya kikao. Lakini Jumamosi ambayo ndio peak, ukumbi wetu ni 1.5 milioni tu. Jumapili 1,200,000. Jumatatu 800,000 tu. Unaingia mzee, utaachaje kuoa?
Yaani unaachaje? Vyepesi kabisa. Bwana, shukrani sana. Najua mambo ni mengi, asanteni sana.